Ripoti ya kamati maalum imewasilishwa rasmi bungeni baada ya kukabidhiwa viongozi wa mirengo ya Jubilee na CORD katika bunge la kitaifa na lile la Seneti. Ripoti hiyo pia ilikabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta sawa na ilivyowasilishwa kwa kinara wa upinzani Raila Odinga hapo jana.
We can resolve all our outstanding political issues in this country in a more peaceful and amicable way than we can do it in the streets or in demonstrations.
Na kando na mapendekezo kuhusu utaratibu wa kuwateua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi, kamati maalum iliyoongozwa na maseneta Kiraitu Murungi na James Orengo imependekeza msururu wa mabadiliko kwenye sheria za uchaguzi.
The people who were perceived to be enemies can work together, and we can sort so many problems in this country if we work together through dialogue.
Kamati hii kwenye ripoti yake inapendekeza kubuniwa kwa sheria ya kipekee kudhibiti makosa ya uchaguzi. Hata hivyo, wanakamati wamependekeza kosa la kuwahonga wapiga kura lipigwe msasa na kuondolewa kabisa kwa kosa la kuwapa wapiga kura vyakula au vinywaji wakati wa kampeni. Itakumbukwa kuwa uchaguzi wa seneta wa Bungoma Moses Wetangula ulibatilishwa na mahakama ya juu nchini kutokana na kosa hili la kuwashawishi wapiga kura. Pendekezo la kamati hii likionekana kama njia ya kuwakinga wanasiasa watakaojitosa ulingoni kuwania nyadhifa mbalimbali mwaka ujao katika uchaguzi mkuu. Aidha, wamependekeza jukumu la kuchunguza na kuwashtaki wale wanaofanya makosa ya uchaguzi liondolewe kutoka kwa tume ya IEBC na likabidhiwe afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
Tunatarajia Wakenya waunge mkono bunge zote mbili ili safari hii ikamilike kwa haraka iwezekanavyo.
Na kuhusu zoezi la kuikagua sajili ya wapiga kura, kamati hiyo imependekeza shughuli hiyo ifanyike kufikia tarehe 30 mwezi Novemba kwa njia ya kielektroniki. Aidha, imependekezwa teknolojia ya kisasa itumike kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, huku vifaa vitakavyotumika vikitarajiwa kununuliwa angalau miezi 8 kabla ya uchaguzi na kufanyiwa majaribio siku 60 kabla ya uchaguzi. Nayo matokeo ya kura haswa ya urais yatawasilishwa moja kwa moja kutoka vituo vya kupigia kura, huku kila kituo kikipendekezwa kuwa na wapiga kura wasiozidi 500.
Support the work of this committee by ensuring that the report and the draft bills which are next to the report are passed without any amendment.
This is a happy ending, and as they say, all is well that ends well.
Hata ingawa mengi ya mapendekezo ya kamati teule yanakubalika na wabunge wengi, lipo swala moja ambalo huenda likaibua kizungumkuti, nalo ni lile pendekezo la kuharamisha kuhamahama vyama baada ya kura ya mchujo, huku wengi wa wabunge wakidai huenda likawafungia nje ya kinyang'anyiro cha mwaka ujao, haswa iwapo watahisi kudhulumiwa wakati wa teuzi za vyama. Kamati teule imependekeza chaguzi za mchujo zisimamiwe na tume ya IEBC na orodha ya waniaji kuchapishwa angalau siku 14 kabla ya uteuzi ili kuwabana wanasiasa walio na mazoea ya kuhamahama punde tu wanapobwagwa. Sasa ripoti ya kamati teule na miswada miwili itaanza kujadiliwa bungeni juma lijalo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.